Kwa majina naitwa Engineer Magoti Mtani, ni rais wa shirikisho la mpira wa wavu Tanzania. Tuko hapa leo kuweza kufanya jambo la kipekee kabisa katika mchezo wetu wa mpira wa wavu kwa kuweza kulizindua rasmi shindano kongwe la mpira wa wavu Afrika Mashariki na Kati, lijulikanalo kama Mwalimu Nyerere Volleyball Cup, ambapo kwa mwaka huu mkoa wa Kilimanjaro kupitia chama cha mpira wa wavu cha mkoa wamepata heshima ya kuweza kuliandaa shindano hilo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuleta habari njema kabisa za mpira wa wavu katika mkoa wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini kwa ujumla wake. Leo tutakuwa tuna mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuelezea lengo hasa la michuano hii, lakini la pili ni kuelezea au kuwatambulisha wale partners au wadhamini ambao tutakuwa nao katika msimu huu wa mwaka 2023 pale mkoani Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, Mwalimu Nyerere pamoja na heshima aliyoipatia taifa letu katika ulimwengu wa nje ya Tanzania, kwa maana Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla, sisi kama chama kupitia mchezo wa volleyball tunaona ipo haja ya kuweza kumkumbuka kwa yale mazuri yote ambayo amekuwa ameyafanya, na michezo ni sehemu ambayo Mwalimu pia aliipenda. Kwa hiyo sisi kama chama cha mpira wa wavu hatuko nyuma. Hivyo lengo hasa ni kuule udumisha ule umoja na uhuru ambao Mwalimu alitupatia. Mambo haya yote yanaletwa kupitia amani iliyoko nchini mwetu. Kwa hiyo michezo ikiwa sehemu mojawapo au platform ambayo inatumika kuwakumbusha vijana wa Kitanzania pamoja na wananchi wa nchi yetu kwamba amani ya nchi yetu ni kitu cha msingi sana na cha kuzingatia, lakini kwa umoja wetu na kutuweka pamoja. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha tunalitimiza hilo, lakini pamoja na hiyo ni kutoa fursa kwa wana Afrika Mashariki kuweza kukutana kupitia mchezo wa wavu. Hili ni shindano la kimataifa na kwa kuanzia tumekuwa tunazo nchi nne tayari ambazo zimeshaweza kuconfirm. Tunazo timu za ndani ya taifa ambazo ni Tanzania, lakini tunao wenzetu majirani zetu pale wa Kenya, tunao Rwanda pale, tunao Burundi.
Burundi,
Tunategemea pia confirmation ya watu kutoka Sudani, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata confirmation, lakini muda bado upo.
Uganda pia.
Niseme tu kwamba shindano litaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 14 ambayo itakuwa kilele mwezi wa 10 mwaka 2023. Hiyo ndio itakuwa siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni shindano kubwa sana, ni shindano ambalo linaibeba ile heshima ya Tanzania kwenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo tunategemea watu kuweza kushiriki kwa wingi, kuwepo kwa wingi, kama nilivyoelezea issue ya umoja wetu, na twende rasmi sasa tukaioneshe kwa vitendo. Baada ya kuwa nimesema hayo, naomba nimkaribishe partner wetu wa kwanza kabisa, Bwana Peter Mwendapole kutoka Uhuru Media Group, ambaye hawa ndio wanakuwa partner namba moja ambao ndio wanahusika zaidi na issue za media na kufanya zile advertisement zote za shindano letu. Bwana Peter, karibu sana.
Asante sana. Sisi kama Uhuru Media tumeamua kuingia kwenye udhamini wa mashindano haya ya Mwalimu Nyerere, kwanza kwa kutambua mchango wa Mwalimu. Ukiacha kwamba Mwalimu alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama na sisi kama Uhuru Media ni pati ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwetu tuliona kwamba mchezo wa volleyball ni mchezo ambao unachezwa na watu wengi, na tukaona ni nafasi ya sisi kuweza kuchangia kile ambacho wenzetu wa volleyball wanakifanya. Kwa maana hiyo sisi tutawasapoti katika upande wote wa media, kuhakikisha kwamba watu wa nje kupitia platform zetu za online, gazeti zote zinafanya coverage za mashindano haya. Na tulianza tangu wakati wa mashindano ya Ligi ya Taifa, lakini tutaendelea kwa support na tumeona ni jambo la kushirikiana la muhimu. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki na Kati wanapata mashindano haya kwa kiwango cha ubora zaidi kwa siku zote 14, lakini tunaanza siku ya leo ambapo tunaanza kurusha matangazo mbalimbali kwa ajili ya mashindano haya.
Ni washauri pia watu wengine waweze kuunga mkono mashindano haya. Kwa miaka mingi kuna michezo ambayo imeonekana kama imedorola, haipewi kipaumbele, lakini tunaweza tukasapoti michezo hii ambayo tunaita indoor games kwa ajili ya kukuza vipaji, kwa sababu michezo ni ajira na michezo inajenga umoja. Fursa hii tuwakaribishe wadhamini wengine pia waweze kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika kwa kiwango cha juu na cha ubora zaidi, ili tuweze kumuunga mkono mama. Mama amekuwa ni supporter mzuri katika mashindano. Tumeona kuwa amekuwa hana ubaguzi kwenye timu nyingi ambazo zimekwenda nje saizi kwenye mashindano, amekuwa akitoa support kubwa, na sisi tukasema ngoja tumuunge mkono kwenye mashindano haya. Kwa hiyo la kwetu kubwa ni hilo. Asanteni.
Asante sana Peter, na kwa kuendelea naomba ni wataje au niwatambulishe kwenu partners wetu wengine ambao tutakuwa nao. Baada ya Uhuru Media Group tutakuwa tuna Moshi FM ambao hawa makao yao ni pale pale mjini Moshi Kilimanjaro. Lakini tutakuwa tuna watu wa Red Cross, hao watahakikisha usalama wetu. Hii ni michuano ambayo kwa mara ya kwanza inaweza kufanyika ambulance ikiwa uwanjani. Mchezo wa volleyball unahitaji nguvu, na katika matumizi ya nguvu unajua kinaweza kikatokea kitu ambacho mchezaji hajategemea. Kwa hiyo watu wa Red Cross watakuwa pale kwa ajili ya kutuhakikishia usalama wetu. Lakini tunao wenzetu wa Coca-Cola kupitia Bonite pale ambao wao wametudhamini kupitia kinywaji chao maji ya kunywa Kilimanjaro water, drinking water. Kwa hiyo tutakuwa nao pia hao na tunaendelea kusema asante. Lakini wadhamini wetu wengine au partner ni watu wa Hindu Mandal ambao pia makazi yao haya ni pale pale Moshi ya Kilimanjaro. Kwa hiyo niseme kwamba tunashukuru sana kwa wadhamini ambao tumewapata. Hawa ni watu ambao sisi ni wa muhimu sana tunapoongelea issue ya stakeholders engagement.
Yeah.
Hawa ni watu wa muhimu sana kwa sababu ndio kimsingi wanatupatia sisi nguvu ya kuweza kuwafikia wadau mbalimbali ambao tunawahitaji. Kwa hiyo kutumia fursa hii naomba niseme kwao asante, pia Bwana Peter kupitia Uhuru Media ambao ninyi ndio sasa mtakuwa kama mnasukuma hiyo message iweze kuwafikia.
Media.
Nikupongeze na kukushukuru kwa sababu pia umewakumbusha wengine ambao wanaweza wakatuunga mkono kwa namna moja au nyingine.
Kwa mkono.
Kwa hiyo nami pia kama kiongozi wa chama nitumie fursa hii pia kuwaomba wadhamini. Michezo hii ni yetu. Lengo la chama ni kuibadilisha kwenda kwenye ajira. Kwa hiyo kwa sababu lengo mama ni kubadilisha michezo kuwa ajira, maana yake tunaenda kuyagusa maisha ya Watanzania na kumsaidia pia rais aliyeko madarakani mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kukuza ajira kwa Watanzania kupitia michezo.
Ajira.
Kwa hilo ndio lengo hasa la chama, na hivi tunavyofanya ni sehemu ya hayo ambayo malengo katika kuyafikia malengo, process katika kuyafikia malengo.
Malengo ya
Kwa hiyo kwa kuyasema hayo, ninaomba kutangaza rasmi logo mama itakayotumika mwaka huu. Mtaiona hapo itakuwa displayed. Ni picha ya Mwalimu Nyerere akiwa ameshika ile fimbo yake akiwa anaiangaza Afrika kutokea Afrika Mashariki. Anaiangaza Afrika kutokea Afrika Mashariki. Sasa nasi tutaiangaza Tanzania kutokea Moshi na kuitangaza Afrika kutokea Afrika Mashariki.
Kilimanjaro, Afrika Mashariki.
Naam, na kwa kusema hayo naomba kusema kwamba sasa ni rasmi zile heka heka kuelekea michuano ya Mwalimu Nyerere pale Moshi Kilimanjaro kuanzia tarehe 10 zimeanza rasmi na tumezindua leo. Asanteni sana.